Na mtazamaji wa KSTV na CB Production, kama unavyoona tayari hii ni tarehe 4 mwezi wa 12 baada ya watumishi wa Mungu kusimikwa ile tarehe 3, tarehe 4 rasmi maandamano mengine yakaanza, na hapo wanaelekea tena, wanatoka kanisani wanaelekea kanisani, wanapita barabarani kwa ajili ya kuzunguka mduara hivi na kuingia kanisani. Na ibada hii ya leo tena ni ya kusimika wachungaji ambao ni wa kanisa hili la Sinai Missions International. Leo studio niko na mwenzangu hapa Ibrahim Ngamilo. Ibrahim, unaonaje msafara huu?
Na yani huu msafara na shinda ni uzungumzeje, kwa sababu ni kama ule uliopita.
Na hapo kama unavyoona hapo, huyo ni askofu mkuu na askofu msaidizi pamoja na wengine hapo, lakini pia unaona mwandishi yuko makini na kamera yake hapo, naye pia nafikiri ni mchungaji huyu pia.
Ya huyu ni mchungaji kama unavyomuona hapo, alikuwa anafanya majukumu makubwa sana, ndio anayebeba TV yetu sasa hivi.
Oho, na hapa tayari tunaona msafara wanaendelea kusogea watumishi wa Mungu. Huyu ni mchungaji Christina Kalinga, yupo mhasibu, yupo katibu mkuu taifa, wapo wachungaji kutoka mikoani, watumishi wa Mungu wengi pamoja na washirika, lakini pia wako watumishi wa Mungu kutoka Karakata Airport pale ambao wameambatana na askofu msaidizi. Unaongeleaje hii shughuli ambayo inaenda kufanyika tarehe 4 leo?
Yani inaonekana itakuwa, yani nikizungumzia ukubwa wa hii sherehe nashindwa nimalizieje, kwa sababu ni sherehe kubwa ambayo imeandaliwa kwa namna ya tofauti. Yani naweza sema ile ya jana inawezekana ikawa zinaendana mle mle.
Na pia kwa watu ambao hawajui, hili ni kanisa la Sinai Missions International ambapo lina matawi yake karibia mikoa yote 32 Tanzania, lakini pia nje ya nchi pia tunatarajia kuvuka mpaka kuhakikisha mambo yameenda vizuri. Kama unavyoona mwandishi sasa anaendelea kuwasogeza taratibu na kamera hapo, lakini pia kuna kamera namba 2 naona inamchukua mwandishi. Nafikiri material namba 2 itawekwa hapa na hapo tayari.
Ya, kama unavyoiona, kama unavyoiona nadhani umekwisha kuizungumza kwamba material zipo mbele, kamera zipo mbele.
Yes, ndio. Yeah.
Yes, unavyoiona huyo ndio askofu mkuu msaidizi ya Jian pamoja na katibu mkuu, wachungaji, msafara wa wachungaji mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ya makanisa ya Sinai Tanzania.
Yeah. Yaani wachungaji walifunga safari kufika eneo la tukio kwa ajili ya kushuhudia matukio yote mawili, tukio la tarehe 3 na tukio la tarehe 4, na tayari ili tukio hapa tayari ni la tarehe 4 ambayo wanaenda kusimikwa wachungaji siku ya leo baada ya askofu kusimikwa pamoja na jopo lake. Una lolote la kuongezea?
Anasema nawaambia hivi watazamaji wakaribie mwanzo mwisho kuitazama hii sherehe. Yaani wasipange kukosa, kwa sababu huu ndo mwanzo na ndo tunaingia ndani kwa ajili ya sherehe zima.
Na mtazamaji, sasa msafara unaingia kanisani rasmi, watumishi wa Mungu hao, askofu mkuu pamoja na askofu msaidizi. Lakini pia nikueleze ya kwamba matangazo hayo unayapata moja kwa moja kutoka eneo la tukio hapa kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni, Dar es Salaam. Na wanapanda ngazi taratibu kwa ajili ya kuingia ndani. Mtangazaji wako naitwa Samson Simon, na hapa siku ya leo niko na Ibrahim Ngamilo. Ibrahim, kwako.
Nawaambia hivi watazamaji, fuatilia mwanzo mwisho kama unavyoona haya matangazo ya CB Production kupitia KSTV. Wanasema karibu katika sherehe hii ya kusimika wachungaji. Nawaambia hivi tufuatilie mwanzo mwisho.
Na pia niwakumbushe msiache kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni TV yetu inayowaletea neno la Mungu.
Amen. Sasa kwa wakati huu naomba tusimame tumlete mtumishi wa Mungu. Roho wa Mungu, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Pokea, pokea, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea, pokea sifa, pokea Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea. Wakati mzuri tunakwenda kushiriki Baba neno lako. Asante kwa mtumishi wako amesimama mbele zako ili aweze kujulisha neno lako. Bwana mtumie kama chombo akaseme yale uliyokusudia, yale uliyomtuma. Asante Mungu kwa wakati huu. Tawala Yesu. Tumia mtumishi wako Bwana. Mbariki Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo hai tumeomba na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi Mungu. Barikiwe sana.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nawapenda sana. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Yaani siku nzuri ya shangwe, ya furaha, bashasha tele, kwa sababu Mungu ametusaidia. Yeah, ni kitu cha ajabu sana kilichokuwa mbele yetu siku ya leo. Unajua leo ni siku ya nini? Ni siku ya kuwekea mikono wachungaji na kuwapatia vyeti wachungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda hatutakuwa na mbwembwe nyingi, tutakwenda moja kwa moja. Inawezekana likawa somo zuri kwako, au likawa limekuchanganya, au likawa vile utakavyolipokea, lakini mimi ninaamini kwamba sio jipya. Leo litakuwa jipya inawezekana, lakini linaweza kuwa sio jipya kwako. Ya, mimi naitwa Askofu Mkuu Msaidizi Matthew Jia. Na kwa sababu wengine inawezekana ndio kwanza wananiona nasimama, lakini naitwa hivyo Matthew Simon Jia. Nimetoka ushirika wa Karakata, Sinai Missions International Karakata kule uwanja wa ndege. Hivyo ndio inakuwa maarufu sana. Lakini mimi ni mzaliwa wa Mtwara, wilaya Masasi. Vijiji vinaeleweka kule kunaitwa Nagaga, ndiko tulikozaliwa maeneo hayo huko. Nina mke mmoja na watoto 7. Mungu awabariki sana. Watoto 7. Mjukuu wangu wa kwanza na miaka 20. Kwa hiyo ni mziki huo, sio mtoto mimi. Ni babu. Kwa hiyo naenda kuwaletea neno ambalo tunalijua kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu naenda kuliachilia kwa watumishi wako, maana ni neno hili ambalo Bwana umetupa kwa habari ya huduma, sisi tukalisikia leo, na hata watumishi hawa Bwana wanaokusikia wakalielewe neno lako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Basi neno hili likawe baraka kwa watumishi ambao tayari walikwisha kuwekewa mikono, lakini pia kwa wale watakaowekewa mikono siku ya leo. Nyie huko ni mashuhuda, maana ni kama harusi. Harusi inasikika mbele ya mashuhuda ya watu wengi, ndipo inafanyika harusi. Lakini wachungaji leo ni mabibi harusi wa Kristo ambao wanamtumikia Yeye Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wao. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye mchungaji wao mkuu, Yesu Kristo. Maana hawa ni wachungaji wanaokwenda kupokea baraka hii, lakini Yesu Kristo ndiye mchungaji mkuu. Huduma ya kichungaji ni huduma ya nne katika ile scenario ya Biblia, kwamba kuna utume, unabii, uinjilisti, uchungaji imetajwa ya nne. Mwalimu ametajwa watano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninambariki Mungu kwamba mchungaji huyu ndiye kiongozi anayeliongoza kanisa. Bwana asifiwe sana. Leo tujaribu kuelewa kidogo mambo haya. Muda huu Mungu atakapotusaidia tukayaweze kuyaelewa haya kwa ufupi, lakini tutaweza kuyapambanua zaidi kadiri tutakavyokuwa tunakutana. Mimi ni mwalimu wa wachungaji. Mimi ni mwalimu wa mitume, manabii mpaka wainjilisti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyie wachungaji wangu, yaani tutakapoitana kwa sehemu yake Mungu atatusaidia. Hatutoki mbali sana kwenda kukodisha. Tutatoka tutakapohitaji. Lakini nyumbani mwenu kuna baba yenu naye ni mwalimu wa wachungaji. Nimeshaendesha kozi nyingi Tanzania kwa ajili ya wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, na waitaga kwa pamoja tunasikilizana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninahitaji kwenda kutumia muda mfupi kidogo kwa sababu ya dakika, ili tukaone kile ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika huduma hii ya kichungaji, kwamba sisi ni viongozi wa makanisa yetu, wachungaji. Lakini kwenye huduma hii ya kichungaji, mchungaji kama hivi anaposimama Makristina mahali hapa, humo ndani ana mitume, ana manabii, ana wainjilisti, yeye mwenyewe mchungaji, na huenda kuna wengine tayari wanawaandaa, lakini kuna walimu. Sasa siku hizi mtu anatoka mahali peke yake anasema mimi ni mtume na ni nabii. Ametoka wapi? Hawawezi kujieleza vizuri. Lakini sasa sisi tunachohitaji, nyie kama wachungaji, jukumu lenu kubwa ni kuwafundisha vijana. Maana vitu hivi vinakuwa na sababisho lake. Ni wito, hatukurupuki tu. Kuna wito ule wa ndani, kuna wito ule wa wazi. Vitu hivyo vinakuja kadiri Mungu anavyotoa kwako, vile shauku inavyokuja ndani mwako, ndipo unaposema kwamba sasa yamkini ni wakati wa Bwana wa mimi kwenda kutumika. Bwana asifiwe sana. Kwa mchungaji analea hawa wanne wengine: mtume, nabii, mwinjilisti na mwalimu. Akishawathibitisha hao ndani, mtume anapatikana baada ya ninyi kuitisha kanisani halmashauri yenu kwamba huyu sasa tumtume aende Mbozi akaifanye kazi ya Bwana. Mbozi atafika, atafungua makanisa mawili matatu manne kadiri Roho wa Bwana atakavyomsaidia. Akishaimaliza hiyo sasa ndipo moyo unatulia kwamba pamezimika sasa, anarudi kule alikotumwa kanisani kwake hapa Sinai Temboni. Bwana asifiwe sana. Ndipo inakuwa ile kazi aliyotumwa imetimia kule, sio ameimaliza. Kwa sababu utume ni huko kutumika. Wamisionari ni watume. Misionari au mwingine anaitwa hivyo hivyo mtume, lakini wengine anaitwa mpelekwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpelekwa ni mtume, misionari ni mtume, ila wanapishana ladha zao. Lakini lengo ni kwenda kuanzisha kazi mahali. Akishamaliza hang'ang'anii, anaondoka, anaenda mahali pengine, anafanya kituo. Lakini taarifa ya baba yake mchungaji anampelekea, Bwana, nimetoka eneo fulani, niko mahali fulani, naendelea kuifanya kazi. Na anafungua hizo kazi kwa uaminifu, mkono wa Bwana ukiwa juu yake, kwa sababu ndivyo alivyotumwa na Mungu awe mtume. Asipofanya hivyo, basi wajibu wake hajauelewa.
Kwa hiyo nabii pia anakuwa ni mtu anayesikiliza sauti ya Mungu, akatoa unabii kwenye kusanyiko, si kwa fujo wala si kwa mashindano wala si kwa kulalamika. Nabii hutumika kanisani akinena ya Mungu, sio ya kwake. Kwa hiyo anatoa unabii kadiri ya Bwana anavyosema. Isaya aliambiwa, kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Asipofanya hivyo, na maana sasa hana sababu na mimi. Isaya akatoka kwa uaminifu akaenda kumwambia Hezekia kwamba tengeneza, mfalme Hezekia, mambo ya nyumbani mwako. Sasa wengi ni kweli mambo ya nyumbani kwetu yanaweza kuwepo kwamba hayaendi sawa sawa, lakini kwa kusudi la muktadha wa Hezekia ilikuwa ni Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme. Mfalme ndiye aliyeambiwa atengeneze nyumba yake Israeli, iache kuabudu sanamu, iache kuabudu miungu, iache uzinzi na ukahaba, iache mambo mbalimbali yasiyompendeza Mungu. Ndipo Yeremia asalimike. Neno kifupi, alafu tuone kwamba kwa nini Mungu amezungumza na sisi kipindi hiki ambacho tunawaweka mikononi mwa Bwana watumishi wa Mungu hawa. Nitasoma mimi kwa sababu ya muda. Efeso sura ya 4 mstari wa 11 asema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kumbe nyie kusudi lake baada ya kuandaa hawa Mungu alivyoyaweka kwenu kwa ajili ya kuandaa watakatifu hawa, pasiwe na shida kutengeneza kwa ajili ya watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo huduma inapotendeka, mwili wa Kristo unajengwa. Bwana asifiwe sana. Haubomolewi, unajengwa. Kwa hiyo unapojengwa mwili wa Kristo, kazi inasonga mbele, lakini sio kwa magomvi, kugombania cheo, hivyo vitu havipo. Mchungaji ndio mwenye kanisa. Wainjilisti wanafanya kanisa, hatukatai, lakini wawajibike chini ya mchungaji. Sio vibaya mwinjilisti wa hapa, Mama Kalinga hapa anasema yeye ni mwinjilisti, sawa, lakini na yeye basi ni mchungaji, ila ofisi inayotamba zaidi iliyo mbele ni uinjilisti, haina shida. Lakini sasa anaweza akatoka mtu mwingine akaenda Chanika, ni mwinjilisti pia, kwa sababu inawezekana nyumba moja hiyo ikawa na wainjilisti wengi tu na wote ni fire. Sasa watumeni tu hao, fungua Chanika. Lakini yule wa Chanika asibadilishe mbinu akasema nimefungua ushirika wa kwangu usiotaka kusikiliza upande wa mkuu. Bwana asifiwe sana. Anakuwa submitted huku, kule ushirika ni wa kwake sawa, lakini anawajibika makao makuu au jimbo au kanda au taifa. Ni lazima asimamie mahali, asijiweke kinara moja kwa moja peke yake kama wanavyofanya sasa hivi. Anakuwa nabii, anatoka humu ndani, anakwenda kufungua kazi mahali. Nabii anasikiliza sauti ya Mungu. Ni sawa, fungua, lakini uwe chini ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wachungaji, hilo nalo liwe la kwenu, kwamba watu wenu wanapofanikiwa msifanye vita. Vita vile vitakuwa si vizuri, kwa sababu utaharibu yale mafuta. Mungu anaposhuka kichwani kwa Haruni, anayashusha yale mafuta. Wewe unafikiria mafuta yanaendaga wapi? Hayajasemwa yanarudi juu. Yamekupata mafuta wewe, yanashuka kidevuni kwa Haruni, alafu yanashuka huko mabegani hadi kwenye vazi, hadi linashuka kwenye vazi, ndiko huko tunawashukia washirika mpaka huko miguuni. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unapokuwepo kwa ajili ya kazi ya Bwana, msiwafunge watu. Waruhusuni watoke, waruhusuni wafanye kazi. Msing'ang'anie madhabahu peke yenu kwamba mimi ndio mwenye upako. Mabwana na mabibi, upako haupo hivyo. Mkono huu hapa ni mkono kwenye mwili wangu, lakini na mkono huu kwenye mwili huu huu, lakini mkono huu hauwezi kufanya kazi peke yake ukajidai kwamba yani wewe kushoto huna nguvu kuliko mimi kulia napigaga ngumi.
Huyu atakwambia mimi ndio naendaga uani, wewe unakataa. Bwana asifiwe sana. Kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo ili kazi ya huduma itendeke. Mkono huu una kidole hiki, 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 hiki. Vyote vina sababu yake. Pete imevalishwa hapa, mbona hajavaa huyu wala hapa? Wewe ukiona mtu anavaa pete hivi huko hana manufaa. Yaani hiyo ni uharibifu wake mwenyewe anajua. Lakini hapa tu kama hivi unajua jamaa na mwenzake huyu. Ndio hiki ndicho chetu, yani kijitu hiki tunachofanya hapa ndicho chenye mamlaka kwenye huu mkono. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wachungaji ndivyo walivyo. Mwili wa Kristo, Kristo ndio kichwa cha kanisa. Huku kote huku tumeona maandiko kwenye Isaya anasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Sasa Yesu akiwa ndani mwetu sisi, sio mabega yako kwa nani? Ya Yesu nayaonaga, si ya kwetu sisi. Kwa hiyo uweza huo wa kifalme uko mabegani mwetu pia, kwa sababu sisi tuko na yeye pia. Ndani mwetu yuko na sisi tuko ndani mwake, ila mabega ambayo watu wanayaona ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo nguvu iko huku kwetu. Kwa hiyo sisi tunapofanya hivi nguvu zinatokaga huko. Bwana asifiwe sana. Kwa zinatoka nguvu ndizo zinazoponya, ndizo zinazotoa pepo, ndizo zinazobariki, ndizo zinazoachilia matendo mazuri yote. Ukileta vibaya inalaanika, lakini kwa sababu ya Kristo aliye ndani mwetu sisi, tunapolaaniwa zinakuwaga baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo matendo.
Jamani, haleluya. Hivi ni vitu vya upendo, yani ni vitu vya raha yetu, yani raha yetu sisi, sio kwamba kuwafanya watu wawe watumwa. Hapana, hatuna mishahara, hatuna vitu gani. Sisi tunapofanya kazi ya Mungu ya upendo, mnatakiwa mtusababishe tuweze kufuta jasho. Nikitoka hapa nikaoge, nikapakae na mafuta, nani ananinunulia? Ngoja nipi. Sogea askofu, sogea hapa pembeni. Nimeona nikimwacha huko nyuma, kesho atakuja kufanya vya kwake. Leo tunafanya sambamba. Bwana asifiwe sana. Kanisa, kwa kumheshimu Mungu, naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watendakazi ambao wameingia katika shamba la Bwana kwa utaratibu wa kuwataja mbele za Mungu na mbele za ushirika na kanisa lake Kristo. Veronica Winifred Panya, leo hii natangaza kwa mamlaka niliyopewa na kanisa katika jina la Yesu, kutangaza kwa heshima zote mbele za Mungu na mbele za wanadamu kwamba Mungu ameona na Mungu amethibitisha kwamba unastahili kuweza kwenda nyumbani mwa Bwana na shambani mwa Bwana kwa agizo la Kristo na kupata na kufanya kazi ya Bwana kwa stahiki zote kama mchungaji. Nami kwa jina la Yesu Kristo simama pamoja na ibada hii kwa mkono wa Kristo. Weka mikono hii kwa ishara ya kibali.
Bali kukuingiza katika kazi hii ya Mungu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nenda kamtumikie Mungu. Tazama, Biblia inasema kwamba msiogope hao wanaoua mwili, lakini muogopeni yeye yule anayeweza kuangamiza mwili na roho. Natuma katikati ya mbwa mwitu, silaha yenu ni katika maombi. Nenda ukiwa umejaa maombi na ukiwa umejaa silaha za Mungu katika jina la Yesu. Amen. Peter Suna, ni agizo la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye amekupima, yeye amekuona tangu amejitwalia utukufu na huduma yake akaweka ndani yako. Amekupitisha katika viwango vingi na mambo mengi makubwa. Amekuthibitisha kuona unastahili wewe leo kutangazwa mbele za ushirika kama alivyokutangaza mbele za malaika na kiti cha enzi na ufalme. Leo hii unawekwa rasmi mikono kwa ishara ya mafuta kwamba unaingia kazini kwa utukufu wa Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Unakuwa mmojawapo wa wachungaji wanaokwenda shambani mwa Bwana. Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwiteni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Wewe ni mmojawapo watendakazi. Usiogope hao wanaoua mwili, bali ukamwogope wewe anayeweza kuua mwili pamoja na roho yako. Unatumwa katikati ya mbwa mwitu, silaha yako ni katika maombi. Nenda uwe jasiri, nenda uwe shujaa, nenda kwa jina la Yesu. Amen. Astahili. Wachungaji, wachungaji, pita pita kuwapongeza wachungaji.
Ninaomba sasa chombo ambacho ni chombo cha kuwasindikiza kwa sadaka yao ya shukurani, na nimefanya hivi ili kuondoa wakati mrefu wa Wakristo kuwapongeza wazazi hawa wa kiroho. Tuje tuwaunge mkono tunapotoa kwa kuwasindikiza, alafu nampa na mkono wa hongera. Kwa hiyo kutakuwa sadaka yao ambao wao wana bahasha maalum ambazo watatoa sadaka kwa bahasha hiyo, lakini wewe utakuja bila bahasha, lakini utaweka chochote kwa ajili ya shukurani ya tendo hili.
Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, Baba Yahweh, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wanadamu tunabadilika, Mungu wetu wewe hubadiliki. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, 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 Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni rafiki yangu, mimi nitacheza. Yesu ni rafiki yangu, mimi nitacheza. Cheza, cheza, cheza. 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 Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
Asante, asante, asante. Mimi kazi niliyotumwa ndio ninafika mwisho. Watakatifu, hebu wapigie mziki waweze kurudi. Hawa ni mabibi harusi hawa wa Yesu. Hebu piga mziki wasiondoke wale hapa. Piga taratibu, wanakwenda kwenye viti vyao kama wachungaji walio kamili.